Vijana wametakiwa kuendelea kuunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuendelea kuijenga taifa katika nyanja mbalimbali zikiwemo kiuchumi, kijamii na utamaduni. Amesema hayo Waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi Riziki Pembe Juma katika maadhimisho ya kutimiza miaka 20 ya kuzaliwa kwa Zanzibar Youth Forum, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa ZSSF Kariakoo mjini Unguja. Amesema kuzaliwa upya kwa taasisi hii, vijana wana kila sababu ya kufuata nyayo walizozipita waanzilishi wa taasisi hiyo ili kuendeleza mafanikio zaidi kwa kuijali na kuifanya iwe imara zaidi kwa kuweka malengo madhubuti kama walivyowekewa wao ili vizazi vijavyo vifaidike.
Vijana ambao mmeshika dau kwa sasa, mthamini juhudi za waliopita na nyinyi muone kwamba tuwe tuna vision ya miaka mbele, tujitizame miaka 20 ijayo mbele tutakuwa tuko wapi. Mimi nazungumza hapa, ninazungumza miaka hiyo, na mimi nitakuwa tayari mwaka wangu tayari nimestaafu. Mwenyezi Mungu atujalia kwa uhai na wazima. Kwa hiyo naona kwamba hebu tuangalie katika kundi tuliomo humu ndani miaka 20 ijayo mbele, kama Mwenyezi Mungu ametujalia tuko wazima na wenye afya zetu, tuko wapi? Kuna wengine watakuwa na umri kama wa kwangu mimi sasa, lakini kuna mwingine tutakuwa tuna umri kama wa mzee wangu mzee Enzi. Kuna mwingine ndio hivyo. Kwa kila mmoja atakuwa na umri wakati ambapo Mungu amemjalia kuwa. Kwa hiyo tuweke malengo yetu kwamba tuone tuna nafasi na tuna deni kwa wajao mbele yetu, ili na wao wajivunie waseme kwamba katika miaka fulani kulikuwa kuna viongozi fulani ambao walifanya 1, 2, 3. Hawakuanzisha lakini walilikamata jahazi na likaenda vizuri.
Aidha, waziri amesema vijana ndio nguvu kazi ya ujenzi wa taifa. Kuna kila sababu kutoa taaluma katika jamii yetu na kuwaasa vijana kuachana na madawa ya kulevya na pia kuwaasa vijana kujitokeza kwa wingi kuchanja chanjo ya COVID-19.
Na kama ambavyo mmezungumza hapa, imekuwa kwamba mkitumia forum katika kuanzisha na kutoa elimu masuala ya ukimwi, tunashukuru sana katika hili. Lakini ile kitendo cha kusema mkaanzisha ile soba ikawa ya mwanzo, kwa kweli jambo la faraja sana, kwa sababu tunaona kama kweli kuna vijana ambao wamepoa kutoka katika maradhi ambayo yaliwakumba kupitia hizi soba. Kwa kama Zanzibar Youth Forum ilikuwa ndo waanzilishi wa mwanzo, ni jambo kubwa sana. Tuendelee kujipa moyo, tuendelee kupigana kifua kuona kwamba tuna kila sababu ya kuendelea kutoa taaluma katika jamii yetu. Na katika hili naomba niongezee, na sasa hivi basi tukamate na kutoa elimu kuhusiana na COVID uviko 19. Kama ambavyo mmeweka pale huduma hii watu waweze kuchanja, basi tuendelee vile vile kutoa elimu yake, kwa sababu kuchanja tu peke yake sio suluhisho la yote, lakini kuwaelimisha hata hao vijana kwamba na wao tuhamasike katika kuchanja, umuhimu wake ni nini, athari zake ni nini, na mambo mengine ambayo najua mnayaelewa zaidi.
Akizungumzia lengo la Zanzibar Youth Forum, mkurugenzi wa taasisi hii Maulid Suleiman amesema kuwa lengo ni kuunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwaunganisha vijana wa Zanzibar ili kuja na fikra za pamoja ili kuelimisha jamii, na kwa miaka 20 wamefanikisha hilo kwa asilimia kubwa na kuelezea malengo yao ya miaka ya mbeleni kama hapa anavyofafanua.
Kujipanga upya, kuhakikisha kwamba tunajipanga upya kwa malengo mapya na kuihudumia jamii kwa mujibu wa mazingira yalivyo. Kwa hiyo tupo hapa siku ya leo tarehe 24 kwa lengo la kujipromoti sisi wenyewe na kuwa tayari kushirikiana na wadau mbalimbali kwa ajili ya miaka 10, 20, 30 na 50 ijayo kwa atakuwa hai Mungu akipenda. Kwa hiyo kimsingi, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama mkurugenzi wa Zanzibar Youth Forum nilitaka niwakumbushe tu wenzangu kwamba tunatoka wapi, tunafanya nini na tunatarajia tutaendelea kufanya shughuli kivipi, lakini zaidi tutaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali, hasa serikali ya Zanzibar, kwa sababu kwa kipindi chote imetusaidia, imetujengea uwezo na tumepata mashirikiano makubwa kutoka kwao.
Katika kuadhimisha miaka 20 ya kuzaliwa kwa Zanzibar Youth Forum, walisherehekea kwa kukata keki, lakini pia kulikuwa na mada ambayo iliwashirikisha waalikwa katika shughuli hiyo Kuweza kuchangia.
Kuwa na elimu inayoendana na wakati na mahitaji ya jamii husika, kuwa na uchumi unaotoa ustawi bora kwa watu wake, unaokidhi mahitaji ya wananchi wake, na kuwa na ustawi wa watu na ushiriki wao katika maamuzi na maendeleo ya jamii yao. Ya mambo hayo yakipatikana, jamii hiyo inaweza kusema kwamba hapa pana maendeleo sasa, na yakaitwa haya ndio maendeleo ya taifa. Sasa ukiyachukua hayo maneno, kuwa na umoja, elimu, uchumi, ustawi wa watu na ushiriki wao katika maamuzi, hapa huwezi kumkwepa kijana.
Mimi ndo nilosimama kidete nikamwambia Mheshimiwa Rais, jumuiya hii itakuja kusaidia sana baadaye, kama ambapo umeruhusu kuanzishwa Cable na gazeti lilokuwa linaitwa Dira. Hivi vilikuwa na madhumuni tofauti, lakini jumuiya hii ilikuwa na dhamira maalum. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais akakubali. Baada ya wiki tukaalikwa kule Angola katika mkutano wa SADC. Mimi niliwakilisha kule, ikaja mada kama hii kuhusu development ya vijana katika nchi za Afrika kama ni sehemu ya nuclear kupeleka maendeleo mbele.
Na mie nimefurahi sana sana kuona inaendelea, na naomba serikali wasaidie hasa kupata hicho kiwanja kwa sababu wanaweza, na nimefurahi kama waziri yupo. Kwa hivyo nafikiri hamna tabu. Hongereni.
Kauli mbiu ya siku hiyo katika maadhimisho hayo ya miaka 20 ya kuzaliwa kwa Zanzibar Youth Forum inasema kuwa mchango wa vijana katika maendeleo ya taifa. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.